Inasemekana kuwa kijana huyo alipotea kwao siku mbili baada ya kuzuru rafiki yake anayesoma pamoja naye, na aliporejea nyumbani alilalamika kuwa na shida ya tumbo na sehemu zake za siri. Shangazi alipomkagua alithibitisha kuwa alikuwa amelawitiwa. Mshukiwa anazuiliwa kwenye kituo cha polisi. Wakazi wa kitongoji cha Mwateta katika kaunti ya Nakuru wanaomboleza vifo vya wanaume wawili walioaga dunia baada ya kuzama ndani ya kisima wakati jenereta waliokuwa wakitumia kuzima walipokuwa ndani ya kisima hicho. Huku hayo yakijiri, kizaazaa kilizuka katika koti ya Wajir wakati mwanamume mmoja anayetuhumiwa kumdunga kisu mke wake kufika kotini akiwa amejipaka kinyesi ili kusitisha kesi yake, jambo lililowapa askari wakati mgumu kumfikisha kotini. Ilimlazimu jaji kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 22 mwezi ujao baada ya kupigwa na uvundo mkali. Na hatimaye ni afueni kwa kina mama wa kaunti ya Naivasha wanaojihusisha na kazi ya kuuza samaki katika ufuo wa Karagita. Kina mama hawa wamebahatika kupata msaada wa mashua kutoka kwa mfanyabiashara Joe Kariuki ambaye amesema itawawezesha kibiashara na kujikimu kimaisha.
I'm spending my day on Easter to celebrate with women on business.
Mpango huo unanuia kufaida kina mama 10,000 kulingana na ratiba mpangilio unaotarajiwa. Benedict Adipo, Citizen Nipashe.